Karibu sana Dozen Selection, karibu pia WCW. Mimi naitwa Evans Latu na leo tupo na Sister Ray. Unajua kwenye swala la burudani pamoja na usimamizi wa wasanii, unafikiri kuna sometimes unasikia neno Ray, event organizer na vitu vingine kibao. Leo kwenye WCW tumemleta kwenu kwa sababu ni mwanamke ambaye amejaribu kufanya vitu ambavyo ni unique sana kwenye jamii, tofauti na wanawake wengine, lakini inspiration yake kwa generation yetu leo tuna mengi sana ambayo tunataka tusikie kutoka kwake. Karibu sana sister.
Asante sana.
Habari?
Ni poa.
Hivi mbali na kudili sana sana na mambo ya muziki na nini na nini, kazi gani nyingine ambayo unaifanya ukiwa free?
Nikiwa free nakuwa mama, nikiwa free nakuwa ni mtu tu wa kawaida, nakuwa ni mama, ni mtu ambaye nafanya shughuli za kijamii ya nje na kazi yangu.
Kuna jambo ambalo huwa lakuwa ni gumu sana sana wakati inapokuja kwenye usimamizi wa wasanii, kwa sababu tunajua sisi umekaa sana na wasanii pale THT. Ugumu unakuwaje?
Ugumu unakuja ni kwa sababu tunapokutana na, kwa mfano kama THT ni sehemu ambayo ilikuwa inakutanisha watu wengi wa namna tofauti tofauti kutoka kwenye malezi tofauti. Kwa hiyo hauwezi kukuta watu wote wakaendana tabia au wakawa katika mfumo ambao mnaelewana lugha moja. Kwa hiyo sometimes ilikuwa inatokea misunderstanding na wakati mwingine mtu anakuwa ngumu kuelewa vitu. So huo nafikiri ndio ugumu mkubwa ambao ulikuwa unatokea kwa sababu ilikuwa inachukua watu wengi sana ya tabia tofauti tofauti.
Umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao unashiriki kukaa na watu kuanzia wanaanza kwenye talent yao, kama ni muziki mpaka wanakuwa masuperstar, si ndio?
Yep.
Safari ya kwako kwenda yani kujiunga na THT, hebu unaweza kutusimulia kidogo, ulianza vipi mpaka ukajikuta uko THT?
Safari yangu kujiunga na THT ilikuwa ni safari fulani hivi ya, yani safari fulani hivi ambayo kama haina mwanzo mzuri lakini mwanzo mzuri. Mimi katika maisha yangu ya kawaida nilikuwa napenda sana kukaa na vijana mtaani, yani mimi ninapenda sana company company. Unajua kimtaani zile camp camp sijui nini. Mimi nilikuwa napenda sana kukaa na washikaji maskani tuseme. Kwa hiyo na unajua katika sehemu nyingi za sehemu kama hizo unakuta kuna watu ambao wana talent tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi nilikuwa tunaandaga matamasha ya kitaani yale. Mimi nilikuwa ndo MC wao yani. Yaani camp camp zile zinazinduliwa mimi ndo napandisha pandisha wasanii na vitu kama hivyo. Kwa hiyo THT ilikuwa nafasi ya wanafanya kitu kinaitwa Theater in Education. Walikuwa wanachukua vijana wale wa THT, waimbaji pamoja na watu ambao wanaigiza, wanatengeneza igizo linahusisha burudani, inatoa elimu kuhusiana na jambo fulani. Kwa hiyo walikuwa wanafanya hicho, ilikuwa inazungumzia kipindi kile ilikuwa ukimwi, ya elimu kuhusiana na ukimwi, lakini ilikuwa inazungumzia katika njia ya theater ambayo inajumlisha pia burudani ndani yake. So mimi nilienda pale kwa ajili ya kwenda kutafuta shule ambazo igizo linatengenezwa THT lakini wanakwenda kuonyeshea kwenye mashule. Kwa hiyo mimi nilikuwa natengeneza njia baada ya igizo lao kukamilika, naenda kuongea labda na shule, let's say labda enda Zanaki, unaongea na mwalimu, unaelezea nia na nini na nini na nini lengo. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni connector kati ya THT na sehemu ambayo naenda kufanyia event zao. Na kwa sababu pia nilikuwa naweza kuongea na vijana, so ilikuwa mimi nilikuwa ni kama nafungua ile show kuelezea kwa nini tuko pale, lengo ni nini, kuwaweka wewe wanafunzi, then vijana wanaingia wanafanya mambo yao. So njia ilikuwa ni hiyo, ndio niliingilia THT.
Tumekuona sana sana unakuwa karibu na watu wa Clouds Media Group, au sio? Na pia kwenye mafiesta na nini huwa unaapia sana pale pale. Kuna uhusiano wako kati ya wewe na Clouds Media Group au THT ndio ilikupa nafasi ya kuingia Clouds?
Na THT ndio ilinipa nafasi ya kuingia Clouds ya kwanza, lakini niseme THT peke yake, niseme Ruge ndio alinipa nafasi ya kuingia Clouds kwa sababu alikuwa anaona ninachokifanya THT na labda aligundua kwamba nina uwezo zaidi ambao pia ningeweza kuweza kufanya kitu kwenye Fiesta, ndio akatokea kuni. Nakumbuka wakati naanza kwenda ilikuwa mimi naenda kufanya kazi na bendi. THT ina bendi na waimbaji na dancers. So mimi ni kiongozi wa hayo makundi mawili. Na Fiesta inajumlisha, inachukua dancers, inachukua bendi. Kwa mimi nilikuwa naenda kwenye Fiesta lakini upande wa THT. Umeona? Lakini sasa kwa sababu pia kwenye kupiga bendi ilikuwa inachukua pia hadi waimbaji wa nje ya THT. Kwa hiyo nikajikuta na connect kuingia kwenye mfumo mzima wa kutengeneza burudani ya Fiesta. Yeah.
Hatuna tena Ruge Mutahaba sasa hivi kwenye usimamizi wa THT. Watu wengi wanakuangalia wewe na baadhi ya watu wanasema kwamba THT sasa hivi imekuwa kimya sana. Hii ikoje?
Yeah, THT imekuwa kimya kwa sababu ya cha kwanza, tumepata kama shock, unajua. Ndio kwenye maisha kuna sehemu itafika point kama hii ya mtu kutokuwepo. Lakini kwetu kama tumehisi kama imekuwa so soon sana, unajua. Sijui nielezeje, lakini ukweli ni kwamba THT ipo, lakini tukubali tukatae, bado Ruge alikuwa ni kiungo muhimu sana kwenye THT. Kwa hiyo kwa sababu hata idea, yeye alikuwa anafanya kazi kwa sababu ni kitu ambacho anakipenda, alikuwa na passion anachokifanya. Kwa hiyo wengine ndio tunafanya tuna passion, lakini zimezidiana. Yeye alikuwa na passion, ana muongozo, ana njia na vitu. Sasa unaweza kukuta una passion lakini una njia. Umeelewa? So tumestakia hapo kwamba bado tuna THT ipo ambayo inafanya kazi katika utaratibu ule ule ambao ulikuwepo, ila tu kulikuwa kuna jambo kidogo lilikuwa halijakaa sawa baada ya matatizo kutokea. So kusema kurudi katika nguvu ile ile ilikuwa inahitaji kidogo tukae tuone baada ya hili jambo kutokea hivi tunasimamia wapi, tunaendesha vipi, katika mfumo upi, kwa sababu tutake tusitake haiwezi kuwa vile vile kwenye kila jambo. Yeah, kwa hiyo hicho ndo kitu tulipostakia hapo, kwa maana ya kutengeneza mfumo ambao utaendana na sisi sasa. Utatuvaa sisi, tutaweza kuubeba bila bosi wetu kuwepo. Yes.
Umekuwa karibu sana na watu maarufu, si ndio?
Yeah.
Kuna jambo gani ambalo hupendi kuhusiana na kuwa maarufu?
Mimi binafsi, mimi sio mtu maarufu.
Tunaamini wewe ni mtu maarufu, ya. Mtu maarufu mpaka tukakuita WCW, that means kwamba ni mtu ambaye una jina sana kwenye sehemu fulani.
Hii si kawaida tu.
Maisha ya kuwa maarufu unayachukuliaje?
Yaani ukiniambia maarufu kwanza sijui inakuwaje, lakini
Basi labda leo rasmi Dozen Selection tuseme Ray ni maarufu.
mnanitambulisha rasmi kwa sio kweli.
Tunakutambulisha kwamba ni mtu maarufu.
Mi binafsi, mi maisha ya kuwa maarufu sio kama kitu, sio maisha ambayo nayapenda. Yaani kuna vitu vingi sana vinatokea vinakufanya usiwe wewe sasa. Kuna kuact kwingi sometimes inabidi uigize kulingana na jinsi watu wanavyokuchukulia. Lakini mimi napenda kuwa mimi. Yaani napenda kuwa mimi. Kuna time unafika unakuwa katika maisha ya kawaida, unaweza kawa una jambo, una kitu. Kwa hiyo natakiwa niishi vile. Sasa kwa sababu jinsi ambavyo watu wanaweza kahisi mimi labda muda wote niko vizuri, mtu anaweza kataka labda mnakutana naye akataka akatoa akawa na jambo lake, anategemea kwa jinsi anavyokuona unaweza kumsaidia. Kumbe sometimes huwezi, umeelewa? So mimi binafsi maisha ya umaarufu sio kitu changu. Yaani sio kitu ambacho nakipenda sana. Na hata ukiniona mimi niko nyuma nyuma sana. Niko nyuma sana. Nafikiri nimekuzwa na bosi wangu pia alikuwa ni mtu wa nyuma nyuma sana. So nimejikuta tu niko hivyo. Kwa hiyo hata kama mtu ananijua, ananijua kwa sababu, sio kwa sababu mimi nimetaka nijue labda. Yaani kuna vitu vinapelekea labda kuna kitu kinahitajika mtu akumuona ni fulani. Kwa hiyo unanijulia hapo. Lakini mimi mwenyewe kwanza kutaka kujulikana au watu wakujue sio vitu ambavyo mimi napenda.
Okay, sawa. Hivi kuna wakati unaishiwaga kabisa na unakuwa ukotee, yani hata hela mafuta hauna?
Inatokea, lakini niseme namshukuru Mungu.
Haitokei mara nyingi,
Au hujawahi kunitokea. Kusema kwamba kutokuwa, unaweza ukawa una hela lakini sio ile ambayo unaitaka. Ndo kutokuwa nacho, umeelewa? Kwa hiyo unaweza kwangu niseme haijawahi kunitokea ile kabisa, empty kabisa. Lakini inatokea kutokupata kile ambacho nakitaka.
au sio? Wewe ni mama na una watoto wangapi sasa hivi?
Yeah. Na watoto wawili afu kama mambo yakienda vizuri hapa katikati, lote linaweza likatokea.
Kwa hiyo almost unatamani una watoto wangapi?
Mimi napenda kuwa na watoto watatu.
Watoto watatu tu.
Yes.
Ukipewa nafasi ya kushauri mama wenzako kama wewe, si ndio, eh? Ambao watoto wao wana nafasi pia kuingia kwenye sanaa ya Tanzania, ungeshauri nini? Kwa sababu sasa hivi wazazi wamekuwa na hofu ya kuruhusu watoto wao kuingia kwenye sanaa.
Mbona hofu kama ilishakatwaga hivi? Kwa sababu zamani nahisi kulikuwa kuna hofu kwa sababu walikuwa wanachukulia mziki ni uhuni, ni kitu fulani ambacho mtu alikosa mwelekeo ndo anafanya. Lakini mbona kama ilishaishaga hiyo kwamba saizi watu wanaamini kwamba nikimruhusu mwanangu kwenye hili jambo ameshaona mafanikio ya vijana wengi. Kwa hiyo Sidhani kama hiyo hofu bado ipo, basi kama ipo ni kwa watu wachache sana. Na mimi nawashauri watoto wao waachie, wafanye vitu ambavyo wao wanahisi wana faida navyo, na kimsingi kitu ambacho nakiona zaidi ni kuwapa mwongozo tu kwenye kufanikisha mambo yao, lakini mziki kwa maana ya burudani, sanaa kwa ujumla, ilipofikia ni ajira, ni kazi. Wewe ni shahidi, mimi leo naishi kulingana kutokana na mziki. Mimi siimbi, lakini mziki umenifanya niishi.
Kwa hiyo unatamani siku moja mtoto wako naye aje mwana sanaa na utampa support yoyote ile?
Yeah, nitampa kwa mimi mwanangu kwa mfano wa mwisho naona na hizo chembe chembe kwa sababu akiona kitu okay, wa mwisho kwa sasa hivi.
Wa mwisho bado. Wa mwisho bado.
Uko vizuri mdogo wangu. Wa mwisho kwa sasa hivi aliyopo huyu namuona ana hizo chembe chembe za kupenda penda vitu vya mziki mziki, akiona kitu kwenye TV anapenda kuigiza kunini. Yeah, namsupport, lakini cha muhimu tu ni kwamba akifanye katika namna ambayo anajua nini anafanya. Haitaki kutokea bahati mbaya. Yaani inamtengeneza kuwa ana vitu zaidi ya mziki. Yaani zaidi ya kutaka kuimba, lakini apate nafasi ya kusoma vizuri, apate nafasi. Yaani isitokee kama option kwamba nimekwama kote, so this is option. No, nataka afanye mziki au afanye sanaa, lakini akiwa tayari ameamua sasa zaidi kwamba nina degree ya kitu fulani, na degree lakini napenda kufanya sanaa.
Okay.
Yeah.
Zamani tulikuwa tuoni nyimbo zikifungiwa, nyimbo za wasanii kutokana na kutafuta kiki pamoja na kujiposition kwenye nafasi ya kutafuta umaarufu kwa nguvu. Tumeona kuna nyimbo zinafungiwa na baadhi ya watu wanadharauliwa, wako kwenye sanaa, wengine wanachukuliwa poa na vitu vingine kibao. Wewe unaamini kuhusiana na maisha ya kiki?
Da, mimi siamini kwenye kiki. Siamini kwenye kiki na sizipendi. Zinaharibu kabisa yani mziki. Yani zinaharibu kwa sababu kuna watu wanafanya vizuri, wanaimba lakini hawana kiki. Kwa hiyo unajikuta sisi wenyewe ndio tunaharibu hii tasnia kwa kuruhusu hivi vitu vitokee kwa ukubwa na kuvipa nafasi. Tena especially watu pengine labda hizi online media, kwa sababu unakuta kuna vitu vinafanyika vya maana lakini nafasi inayopewa ni hafifu, lakini zile kiki ndo zinakuwa. Kwa hiyo mtu anajikuta kwamba labda pengine pamoja kwamba naimba, labda nitengeneze na tukio ndo niweze kusikika. Lakini mimi siamini kwenye kiki, naamini kwenye muziki mzuri na naamini kwenye kujituma.
Wasichana wengi wanatamani kuwa kama Ray sasa hivi, au sio? Kuna sehemu gani ambako ulipita na hautamani wasichana wengine waje wapite sehemu ambako ulipita wewe? Wanakuona tu kwa sababu sasa hivi kwenye piki ya mafanikio, labda kwa sababu una drive, una park sehemu, unafanya shoppings kwenye supermarkets na nini, unaishi maisha ya furaha na nini. Unaweza kutukumbusha story kidogo ambayo ilikuwa ni ngumu, lakini pengine hukuwahi kumwambia mtu yoyote, lakini leo unataka kushare na watu kama inspiration?
Mimi kwenye safari yangu hii ya kuwa event coordinator, nafikiri sehemu pekee ambayo kwanza nishukuru, nisiwe mnafiki kusema hizi shukrani. Nishukuru kwamba pamoja kwamba changamoto hazikosekani, japo mimi sijapitia zile changamoto za kuumiza kichwa, za kufanya sijapitia sana, japokuwa zipo. Kwa zile zile ndogo nilizopitia bado ningeweza kurudi nyuma, ningeweza kukata tamaa. Kwa hiyo mimi kitu ambacho na shukuru na kitu ambacho ningependa kuwashauri watu au njia niliyopitia ni kwamba kuna wakati mwingine mimi ni msichana, nafanya kazi ambazo narudi usiku wa manane sometimes, au kuna muda inabidi usirudi kabisa, urudi alfajiri. Kwa hiyo kuna ile kukatishwa tamaa, kuonyesha kwamba au unaonekana wewe kazi gani unafanya unarudi saa hizi usiku wa manane, unakaa na wanaume, sababu watu wengi kwenye burudani ni wanaume na mimi ni binti. Kwa hiyo unaonekana kama vile hiyo kazi zaidi ya unachokifanya kuna vingine pia vinafanyika. Na kwa hiyo hiyo pia ni moja kati ya kitu ambacho kilinifanya nijihisi kama vile au niache au sitaki kufanya au umeelewa zile. Lakini apart from that kuna ile tu kukataliwa kupo. Kwa hiyo unaweza kaenda sehemu ukahisi unaweza kufanya kitu, lakini tunakutana, tunaenda sehemu za watu wengi, wakati mwingine maneno yakosekani. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unakatishwa tamaa, unaonekana kama vile you deserve. Kwa hiyo ni ile tu kusema kwamba this is my thing na nitaifanya kwa nguvu zote. Ndio hicho, kukubali na kujitoa, kuamini kwenye unachokifanya. Yeah, ndio kitu pekee ambacho kinaweza kukufikisha pale ambapo unataka kufika. Yeah, changamoto hazikosekani, zipo kila sehemu, yani sio huku tu, kila sehemu kuna changamoto zake.
Na swali langu lingine lilikuwa la nataka kuuliza hivi, Tuseme shemeji yetu sisi sasa, yani mumeo ana accept shughuli unaoifanya 100% au mwanzoni ilikuwa ni ngumu?
Hapo sasa. Ya, mwanzoni ilikuwa ngumu kiukweli, hamna mtu anakubali kirahisi rahisi. Japokuwa ni mtu ambaye alikuwa na support mwanzoni pale ambapo kama mambo hajachanganya changanya pale, jaribu jaribu jaribu, kulivyoanza kuchanganya akaona hii sio kweli.
Mbona asubuhi?
Hii sio kweli, akaa kidogo akawa mgumu mgumu. Lakini ndio hivyo. Kwa hiyo alikuwa anakataa, alikubali, nianze kwa alikubali, afu akawa mbishi hapa katikati. Lakini sasa hivi amesha accept kabisa, ndo maisha yangu, ndo maisha yetu. Unajua nimeshaifanyia hii kazi sasa hivi nazungumzia almost inakwenda mwaka wa 10. Kwa hiyo mwaka wa 10 yani nishakuwa mzoefu wa kutosha, na yeye ameshaingia kwenye maisha yangu. Japokuwa yeye sio mtu wa burudani kabisa, huwezi kuamini.
Kuna story nilisikia wakati tunaandaa maswali tumuulize Sister Ray. Baadhi ya wasanii wakasema hawajawahi kula harusi ya Sister Ray kabisa, yani kati ya vitu ambavyo wamevimisi ni jambo hilo, yani kwamba lini watakula ubwabwa na nini, au walishakula ubwabwa wamesahau.
Alafu hao mbona mimi sijaizila zao na sisemi jambo lolote. Kwa nini kila mtu asile yake katulia kamute tu? Yaani wao wale zao na mimi zangu.
Au ulizo kwako.
Mimi bwana, mambo ya harusi harusi kama wamechelewa hivyo. Yaani mpaka watoto hao wameshakuja ulimwenguni wana bang. Mambo ya harusi sio kweli. Ni kwamba mimi tayari wakati nakuja kwenye hizi kazi chongo kwa ushaisha kitambo sana.
Mchongo kwa ushaisha kitambo, miaka 10 na iliyopita, au sio?
Kitambo sana. Mimi sasa.
Ushakutana na binti ambaye anaishi kwenye maisha magumu na ulimwambia nini?
Binti aliishi kwenye mazingira magumu. Da. Mimi mtu ambaye nilikutana naye kwenye mazingira magumu, nakumbuka tulikuwa safari, nilikutana tulikuwa kwenye gari usiku saa 3 4, lakini usiku wa kijijini sana, ni kama giza lilikuwa limetanda sana. Palikuwa ni pako giza sana. Nikamwona binti kabeba mtoto mgongoni afu kabeba kifurushi kichwani. Anatembea peke yake. Nikamwomba dereva asimamishe gari. Kamuuliza, unatoka wapi? Akasema nimetoka shamba narudi nyumbani. Nikamwambia mbona uko mwenyewe? Akasema niko na mume wangu. Wakati tunakuja tulibishana na baskeli, yani mkaka kwenye baskeli na amebeba kuni naye na mizigo kwa mbali sana, kwa mbali ambao tulikutana naye yule binti na yule kaka ni distance kidogo, yani mpaka tulishasahau. Ndio akatuambia kwamba niko na mume wangu, yeye anakuja na baskeli, mimi nimetangulia kutoka ili niwahi kufika. Kwa hiyo nikamwambia hapa mpaka kwako ni umbali gani? Akasema ni hapo tu. Tunaweza tukakusaidia, tukupandishe kwenye gari tukushushe hapa ambapo unakwenda. Sasa akawa muoga, akasema watekaji nini. Kwa hiyo tukopo wengine kwenye gari tukawa tunamsingia tu, dada, mimi fulani kuna wasanii kidogo, mimi fulani unijui, mimi siwezi tufanya kitu, si nini nini nini. Ndo akaingia na ile imani kwamba ngoja niingie nisaidiwe. Kwa hiyo akaingia. Kuingia kwenye gari, ile mtoto wake akaanza kulia sana. Sijui watoto vijijini, yani ni kijiji sana. Akaanza kulia. Kwa hiyo alikuwa analia vile namuonea huruma, usiku, baridi. Nikamwambia sasa ungetembea mpaka umbali gani? Sababu kwa tunaenda alivyoniambia ni hapo, nikahisi tu labda hatua 10 20 tunafika. Lakini tulikata mwendo, yani mwendo kama dakika 40 hivi kwenye gari sasa, dakika kama 40. Yeye ndio atakiwa atembee. Kwa hiyo nilipokaa nimekaa naye kitu kimoja, nikaa namuhoji maswali, akaniambia yeye alimaliza ameisha la 6. Kwa hiyo akapata wazazi akamlazimisha kuolewa na huyo kijana ni mbaba, kwa hiyo kwa maelezo yake mimi nilimuona kijana wakati tunakuja, lakini anasema ni amepata aliolewa na huyo baba ambaye naye pia ana watoto wake. Kwa hiyo hayo ni maisha yake, kwenda shamba kurudi usiku. Amezaa lakini hajui hata amfanyaje mtoto wake. Ni binti ambaye hajui vitu vingi, yani bado ni mtu ambaye anatakiwa naye kulelewa. Kwa hiyo niliingiwa na imani sana. Kwa hiyo nikamwambia, kwa hiyo unafanya shughuli gani zaidi? Sasa mimi nafanya tu kilimo, tunatoka tu asubuhi na mume wangu tunaenda shamba tunalima, tunapata chochote kitu na tunakuja tunauza miogo labda ndo tupate mahitaji ya kila siku. So ushauri wangu kwake kiukweli, kwa sababu nilikuwa sina nguvu ya kumsaidia kwa ukubwa huo, nilijaribu tu kumwambia kama anaweza ushauri wangu ni kwamba nilijaribu tu kumwambia akubaliane na maisha, kwa sababu tayari ameshaingia kwenye ndoa na ana mtoto na ana mume. Kwa hiyo nilimuuliza tu kitu gani ambacho anaweza kukifanya kwa muda ule, ili kwa mazingira yale nyumbani kwao, kwa sababu sijafika, ambacho tunaweza tukamsaidia sisi tuliokopo kwenye gari. Biashara gani labda ndogo angeweza kuifanya ili at least impunguzie ile maumivu ya kusumbuka na mtoto kila siku asubuhi kwa ajili ya kwenda kutafuta riziki mbali. Kwa hiyo tu akasema angepata biashara, angepata mtaji wa hela kiasi afungue biashara kwa kijijini, ukimpa mtu shilingi 50,000 yeye alikuwa anasema inatosha kwa 50,000 kwa ajili ya kuanzisha biashara yake. Alikuwa anasema anauza sijui anakaanga miogo sijui na vitu vidogo vidogo vitafunio vile vya asubuhi. Kwa hiyo kwenye gari tukapitisha mchango pale, tukapata kiasi fulani tukampatia ambacho kilizidi ambacho alikuwa anakihitaji. Kilizidi almost mara tatu. Kwa hiyo tukampatia, alishukuru sana, yani alishukuru sana. Nafikiri ni maisha fulani ambayo hiyo picha sisahau kwa sababu palikuwa ni kijijini mno mno na panatisha giza, mtoto analia, baridi, mzigo kichwani, mzigo.
Shida sana. Mi nachotaka uambie wa Tanzania, labda tumejua umeenda THT na THT ilikuwa 100% inasimamiwa na Ruge Mutahaba. Mlikutanaje? Alikuamini vipi mpaka kukupa nafasi THT?
Yaani kwanza katika maisha yangu ni kitu ambacho nitasimama kokote nitasema kwamba Ruge kwangu alikuwa ni mtu mmoja mzuri sana. Yaani kwangu is like my brother, rafiki, bosi, unajua kuna ile rafiki mshikaji, yani hiyo kwangu siku zote nitaishi nayo, yani nitaishi nayo popote alipo hiyo, yani I take it from me kwamba ni mtu mmoja mzuri sana. Na nilikutana naye kwenye mazingira ya kawaida sana. Sababu wakati nenda pale THT nilipelekwa na mtu kwa ajili ya kufanya kile ambacho nilikuwa nakifanya, kukutanisha vijana wa THT na mashule. Na nilikuwa naona naye tunamuona, lakini sijawahi kupiga naye story, ni zaidi ya shikamoo basi, kwa sababu nilikuwa namuogopa sana. Nakumbuka baada ya ile project kuisha ambayo nilikuwa naifanya pale, ilirun kwa miezi mitatu, then ikatakiwa kustop kwa sababu udhamini ulikuwa umeisha. So mimi nitakiwa nirudi nyumbani niendelee na maisha yangu mengine, sababu kilichonileta kimeisha. Kwa hiyo nakumbuka bosi wetu mmoja akaniita akaniambia kuhusiana na jambo lililopo kwamba mkataba umeisha, kwa hiyo kwa sasa hivi tutaomba tu urudi uendelee na maisha yako ya kawaida, ikitokea tena umerudi yani Donas na mawasiliano na wewe, tutakupigia simu utarudi tena. So ile kauli mimi kwangu iliniumiza mno. Ya kwamba da, kwa hiyo sasa sitakiwi tena kutoka nyumbani asubuhi. Kwa hiyo najua maisha nyumbani kwetu. Kwa hiyo sasa nikawa nawaza, kwa hiyo nitakuwa naamka asubuhi nafanya nini? Umeelewa? So moyo wangu tu kaniambia labda nijaribu kufanyaje? Kuongea na Ruge. Lakini sasa naongea naye vipi? Yaani mtu ambaye sijawahi kuongea naye zaidi ya shikamoo. Namba yake ya simu ninayo, lakini sijawahi kufanya naye mawasiliano yoyote. So nikawa nimetoka nje ya mazingira ya pale ofisini. Roho inaniuma, unajua najisikia, yaani najisikia kulia. Basi moyo ukaniambia hebu mtumie Ruge message. Basi nikatulia sehemu, nikaandika tu message, nimejitambulisha. Yaani yule jue mimi naitwa Rehema, niko hapa THT, nafanya hiki na hiki na hiki. Yaani ujue najielezea sana, ni kama mpaka nijue kama sababu tuko wengi, ajue ndo huyu. Nafanya hiki na hiki na hiki, nilikuwa naomba kuongea na wewe bosi, samahani sana kwa usumbufu sio nini na nini. Nikaisoma mara moja, mara pili message. Alafu nikabonyeza button, nikatuma. Hivi unajua nimetuma afu nikawa naiogopa simu. Kwamba sasa atajibu nini? Yaani natamani kujua kashajibu au hajajibu, lakini sitaki kufungua simu. So nikaiacha kama dakika 10 hivi natetemeka. Nikachukua simu naifungua, nikakuta message ikaandika sawa. Yaani neno fupi tu sawa. Na nukta nukta nyingi. Oh. Haya, kanikubalia. Kwa sababu hapo nikamfuata kaka mmoja ofisini pale, dereva wake, nikajaribu anitoe kwenye hofu kwa sababu nilikuwa naongea ongea naye sana. Kabla nimemwandikia boss message hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, akaniambia hana neno, hanaga shida. Sasa ofisi yetu zamani ilikuwa mtu anapokuja unamuona. Kwa hiyo bosi akati anakuja, mimi nikawa naona gari yake ndo anaingia. Kwa hiyo nikawa najiuliza sasa ndo ameshafika. Naongea naye nini? Umeelewa? Basi akashuka kwenye gari, kawaida waga anapenda kuzunguka zunguka nje kabla kuingia ofisini. Yaani huwezi kuamini mimi ndo nimetumia message lakini nikawa namkwepa. Yaani nikamwona akaingia huku mimi napita huku. Sasa najiuliza nitaongea naye nini yani? Nikawa namkwepa. Kitu ambacho bosi ambacho anacho, anajua, yani anajua kusoma saikolojia ya mtu sijui. Kwa hiyo alijua mimi namkwepa na ni muoga.
Huwezi kuamini, wakati naongea naye alinitoa kwenye mazingira ya ofisi. Yaani ile unajua mkikaa kwenye ofisi mtu kakaa kwenye kiti afu kwenye meza na kusikiliza kidogo, off inazidi kuongezeka. Kwa hiyo alinitoa, tulikuwa tumekaa sehemu ambayo yaani sehemu ya kipuuzi sana THT pale, parafrafu hivi pana makorokoro makorokoro mengi, yani mazingira fulani hivi ambayo Yesu ya kukaa, lakini ndo tulikaa hapo. Akamwambia njoo. Ulinitumia message. Alafu unajua anaongea yani kabisa yani kwamba be free, ananitoa mimi kwenye off kwa sababu kwa anaongea huku. Ulinitumia message, ulikuwa unataka tuongee na mimi. Ulikuwa unasemaje? Nikamwambia bosi, samahani, nilikuwa nakwambia kimsingi nimekuelewa. Unazungumzia kwa sababu walishaongea mabosi kwamba kuna hiki na hiki tutakifanya. Kwa hiyo alikuwa ashajua mimi nataka nimwambie nini. Kwa hiyo mimi kwa sababu nilikuwa sina flow nzuri ya kuongea naye na pia na mambo mengi hakutaka nipoteze sana muda. Kama kimsingi nimekuelewa. Mimi nafikiri cha kufanya kwa sababu kweli mkataba umeisha na hatakuwa na hela ya kukulipa kila mwezi kama zamani. So kitu ambacho naweza nikakusaidia labda tu uendelee kuja, fanye fanye, ujifunze funze tu vitu vya humu ndani. Wao vijana wapo hapo. Ujaribu kuwasimamia simamia. Siku promise kukulipa mshahara, lakini nitakachokuwa najaliwa nitakupa. Yaani kwa kauli hiyo tu, mimi swala kuambiwa kuruhusiwa tu kuendelea kuwepo kwangu ilikuwa ni mshahara tosha. Kwa hiyo ndo nikaanzaga tu kwenda. Kwa hiyo nakuja pale, tumehaso jamani, watu wakumbuke kuna kuhaso. Umekwenda sehemu ambayo umeruhusiwa kuingia lakini hujui unatakiwa kufanya nini. Yaani huna shughuli maalum ya kufanya. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya vitu vingi sana. Nikifika is either kuna mtu akufanya usafi lakini nitakuta nimefagia, nimepapanga, nimesafisha ofisi. Sometimes wale dancers wanaenda kucheza show, sijui huko sehemu, mimi nitapanga nguo zao kwenye mabegi na waandalia vizuri, ambapo walikuwa hawana utaratibu wa mtu kuwafanyia hivyo vitu. Si unajua vijana watu wengi wanachukua chukua tu vitu wanaweka. Lakini nilikuwa na make sure kwamba nahesabu mbona saa ngapi 6. Naweka suruali 6, viatu pia 6, sio mashati pia 6, nawafungia begi lao, nitaenda kununua CD huko, nawapelekea wabani, yani ile najiongeza. Kwa hiyo nimefanya vitu kwa muda mrefu. Kwa hiyo ikija ndio hivyo nakutoa tu labda 20 nauli 30 hivyo.
Kuna kipindi ulishawahi kumuudhi na ukajua umemuudhi na alichukua action gani?
Mimi nakumbuka kwanza muuzi yangu moja ilikuwa moja kubwa sana ambayo toka hapo nilia pastor muuzi tena bosi. Kwa sababu yeye alinipigia simu usiku. Nakumbuka ilikuwa tumetoka kwenye show. Hiyo show ilikuwa ni charity ya kujitolea. Kwa hiyo ilikuwa ni show fulani vijana wetu walienda kuchangia. Kwa hiyo performance ilikuwa ni wale jamaa hawajatulipa hela, bosi aliwagea vijana wake hela ya kujikimu. Kwa hiyo tumeenda kwenye ile show, kawaida nikimalizaga show naingiza vijana kwenye gari, tunaanza safari ya kurudisha majumbani kwao. Kila mtu ana make sure amefika nyumbani kwao salama ndo naondoka. So tumefanya performance, tumemaliza. Nimeshamaliza. Sasa nikawa namtafuta yule mtu ambaye nilikuwa nawasiliana naye kwa muda ule. Nampigia simu apokee, nampigia simu apokee. Sasa nikiangalia muda umeenda na vijana washamaliza kazi, hatuna show nyingine. Basi mimi nikakusanya vijana wangu nikaingiza kwenye gari. Wewe jamani, tuondokeni. Ah, sawa sawa sawa. Tukawasha gari tukaanza safari. Tukapeleka peleka vijana mpaka kwa mwisho. Mimi narudi zangu nyumbani, mimi nilikuwa nakaa Ukonga. Narudi zangu nyumbani niko airport. Naona kama simu ya bosi inaita saa 6 kasoro. Bosi saizi anapiga anataka nini? Ikakata. Yaani kimita kidogo, nataka nipokee ikakata. Nikapigiwa simu na mtu mwingine ambaye namfahamu, ni mtu wa ofisini. Akanipigia, uko wapi? Nikamwambia nimeshaondoka. Umeondoka wapi? Nikamwambia nyumbani. Show, nikamwambia tushamaliza. Mimi watu show ananipigia simu analalamika ameondoka. Nikashtuka. Kumbe kwenye ile charity ilikuwa baada ya kumaliza show zote wanatoa certificate za appreciation. Kwa hiyo kwa sababu THT mmeshiriki kufanya show, tuna appreciate uwepo wenu. Kwa hiyo tutakiwa tupande wote kwenye stage tukabidhiwe cheti. Kwa hiyo mimi nimeondoka before hiyo kitu na sikuwa nimeambiwa before kama tutabaki. Kwa hiyo ile simu yule mtu kunipigia ikawa ishanichanganya. Kwa hiyo sababu aliniambia rudi, rudini na wote. Vijana nishawasambaza wote mitaani huko, nianze kuwapitia moja moja, ni sio kitu rahisi. Ilikuwa ngumu. Kwa hiyo nikajikaza, sina jambo, yani sina namna ya kufanya. Kwa hiyo nikaenda zangu mpaka nyumbani, ila kile ikai sawa, ndo boss kanipigia simu sasa. Lema, uko wapi? Nikamwambia boss niko nyumbani. Pumbavu. Huna akili. Hivi wewe? Akaanza kunisema, jamani aliongea. Unajua ameongea karibia nusu saa sijajibu hata neno moja, aliongea sana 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 sana.
Kujitetea kwangu nikasema, lakini bosi, nafanya hii kazi miaka yote, sijawahi kukosea hata mara moja. Leo imetokea hii bosi, bahati mbaya. Acha upumbavu, wewe ni mzazi. Ukishakuwa na mtoto, kumpeleka shule nzuri kusoma international ni wajibu wako kama mzazi. Ukimwacha mtoto akagongwa na pikipiki, tutakusema tu ni mzembe. Kwa hiyo usisifie kusema kwamba eti unafanya vizuri, unatakiwa ufanye vizuri.
So hiyo ndio ilikuwa noma sana. Kwa hiyo ukapromise kwamba hutakaa umboe tena.
Kwa sababu yeye hiyo kiukweli kwanza ilinivuruga, sijapata usingizi. Sijai kuongea naye. Alafu tena niongee kukunifokea.
Wewe baada ya hiyo next time mlivyokutana ilikuwaje? Ndio ulianza kumkwepa tena?
Sasa bosi alivyo anasahau sijui. Mimi nilikuwa namkwepa. Ile wiki ya siku, maana ilikuwa Jumamosi. Kwa hiyo Jumapili tumeshinda nyumbani, Jumatatu yake. Alivyoingia tu mimi nikaingia kuna floor. Kwenye floor kuna sehemu ya kukaa, huwezi mtu kukuona. Akachungulia tu pale akaenda zake ofisini. Sikuonana naye siku nzima. Tukabishana bishana, mimi nikaondoka, tukuonana. Siku ya kama siku tatu hatukuonana. Siku ya nne kutana naye, Rema. Yaani
Imemalizika hiyo.
na nakumbuka pia siku nyingine, sorry, naomba niseme hii. Kuna siku ilikuwa public holiday. Ilikuwa siku ya 8/8. Mimi kwa nimetulia zangu home, nimelala yani. Kwa hiyo akanipigia simu, ilikuwa saa mbili mbili kama na nusu hivi asubuhi. Rema, be. Vipi? Nikamwambia safi bosi, shikamoo. Mara, mbona kama umelala? Nikamwambia yes bosi, nimelala. Kwa nini umelala? Nikamwambia bosi, leo sikukuu. Sikukuu ya nini? Nikamwambia leo sikukuu ya 8/8. 8/8 ndio sikukuu gani? Nikamwambia wakulima. We mkulima?
Hiyo kwa noma sana.
Hata akaniuliza we mkulima? Nikijiangalia kweli mimi sio mkulima, kwa nini nimelala? Kwa hiyo akaniambia, I say kuna mtu anakuja ofisini analeta mzigo wangu, akikukosa ama zako ama zangu. Yaani hiyo kauli ya kuniambia kuna mtu anakuja akinikosa, yani akinikosa yeye mtu analeta mzigo wake, shughuli ninayo. Kiukweli katika siku ambazo nakumbuka niliamka nikagundua kupiga mswaki sio lazima sana, na kuoga sometimes sio issue. Kwa sababu nilirusha tu vitu kwenye kigari changu hapa nikaanza safari. Nishukuru Mungu ilikuwa ni sikukuu, kwa hiyo foleni hamna. Nafika ofisini pale namuuliza mlinzi, kuna mtu amekuja kuleta mtu kumuulizia bosi. Naye anipe majibu ya kueleweka, mara niambie kama alikuja, lakini mimi nilikuwa nimetoka nimeenda dukani kununua kitafunio, sielewi. Kasema sasa kameshakuja sijui, ajaje sijui. Unajua natoka mpaka nje naangalia kama kuna matairi labda amekunja, najiuliza haya ni matairi ya jana au ya leo.
Hiyo shida sana.
Alinivuruga sana.
Basi tukushukuru sana na asante sana kwa kuja Dozen Selection.
Mimi nashukuru sana kikweli, Dozen Selection mko vizuri. Yeah. Umetisha sana.